Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Kila mtu amepewa karama yake ili kutumika shambani mwa Bwana. Uimbaji na uinjilisti, ukarimu, ualimu na nyingine nyingi. Hebu jiulize rafiki, karama yako kama inamtukuza Mungu, ama wewe ni mtumishi legelege shambani mwa Bwana, ama wewe ni mtumishi legelege shambani mwa Bwana. Tumeitwa kutumika kote kote duniani, vyote tulivyo navyo vitumike shambani mwa Bwana, kwa kuwa Bwana Yesu yu karibu kuja. Tumeitwa kutumika kote kote duniani, vyote tulivyo navyo vitumike shambani mwa Bwana, kwa kuwa Bwana Yesu yu karibu kuja. Kwa kuwa Bwana Yesu yu karibu kuja. Bwana anawaita wanaume wote na wanawake kuwa watumishi shambani mwake, wote twende milimani na mabondeni, mijini, vijijini, tukawalete wengi kwake kuwa wanafunzi wa Yesu na waokolewe. Twende wote kwa pamoja kama Yesu alivyoagiza. Twende wote kwa pamoja kama Yesu alivyoagiza. Tumeitwa kutumika kote kote duniani, vyote tulivyo navyo vitumike shambani mwa Bwana, kwa kuwa Bwana Yesu yu karibu kuja. Tumeitwa kutumika kote kote duniani, vyote tulivyo navyo vitumike shambani mwa Bwana, kwa kuwa Bwana Yesu yu karibu kuja. Tumeitwa kutumika kote kote duniani, vyote tulivyo navyo vitumike shambani mwa Bwana, kwa kuwa Bwana Yesu yu karibu kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakaribishe wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha Machweo ya Jioni, Machweo ya Utukufu. Nikualike tutembee pamoja katika somo la jioni ya leo ambalo litatusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Nikukaribishe tuweze kupata ombi alafu tuweze kuendelea na somo letu la leo. Baba yetu wa mbinguni, uketie mahala pasili juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa siku ya jioni ya leo kwa ajili ya kipindi hiki. Njoo unene pamoja nasi, nena pamoja na mtazamaji na msikilizaji anayesikiliza katika kipindi hiki. Mpatie Roho wako Mtakatifu ili aweze kumsaidia kuelewa neno lako lenye uzima wa milele. Katika jina la Yesu, amina.
Ndugu mtazamaji, somo letu la jioni ya leo linasema Yesu ni wakili wangu. Yesu ni wakili wangu. Katika ulimwengu huu tunaoishi, tunaishi katika ulimwengu ambao umejawa na changamoto mbalimbali za maisha, dhiki, dhoruba za kila namna. Kuna dhahama ambazo tunakwenda kuziona kwa ufupi ili tuweze kusadikisha maisha yetu mikononi pa Kristo. Na unajua katika ulimwengu huu wako mawakili wengi, wako mawakili katika dunia hii, na hususan ukienda mahakamani utaweza kukutana na wakili ambaye ni mtetezi anayeweza kumtetea mtu ambaye amekutwa akiwa na kesi, huenda ni ya mauaji, huenda ni kesi ya wizi na kesi nyingi mbalimbali, huenda za mashamba. Maana leo pia kuna changamoto hizo, watu wanadhulumiwa mashamba, na hivyo mtu anapokwenda mahakamani anatafuta mtu wakili ambaye ataweza kumtetea ili kusudi aidha ashinde kesi ile. Maana unapokwenda kushtaki yako mambo mawili, maana dunia leo pia haina subira na wala haina haki. Maana wako watu wenye haki wanakwenda mahakamani, lakini kwa bahati mbaya kabisa mawakili ama mahakimu wanaosimamia sheria, mwenye haki anaweza kufungwa na mtu asiyekuwa na haki yeye anawekwa huru kwa sababu ya binadamu. Lakini tunakwenda kuangalia wakili ambaye ni mwaminifu, naye sio mwingine. Yeye haijalishi ya kwamba umeiba au umeibiwa, haijalishi ya kwamba wewe umepita katika changamoto gani, yeye ni mwaminifu katika kesi. Na tunapokwenda kuangalia katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 na fungu la 22, nalo linasema maneno haya: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Yesu alipokuja duniani kwa ajili ya kuweza kumtetea mwanadamu, alizaliwa kama binadamu na akaishi kama binadamu na akaanza kutenda kazi yake kama binadamu. Lengo la Yesu ni kwamba aweze kumtetea binadamu ambaye yuko chini ya dhambi, anayeshtakiwa na sheria. Maana shetani alipokuja duniani aliuteka ulimwengu ili watu waweze kuanguka katika dhambi na kisha washtakiwe na sheria, maana sheria iko kwa ajili ya kumshtaki mdhambi anayefanya makosa. Na kwa hiyo Yesu anasemwa katika fungu hilo ya kwamba yeye alikuja kwa ajili ya kuwafanya wanadamu waweze kuondolewa dhambi zao. Wanaondolewaje? Hebu twende pamoja katika kile kitabu cha Waebrania na ile 9 fungu la 11 na 12, nalo linasema maneno haya. Waebrania 9 na fungu la 11 na 12. Neno la Mungu linasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Yesu alipokuja duniani hakuingia katika hema ambayo iliyokuwa imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Yeye Yesu alipokuja duniani, alipomaliza kazi yake, akaenda mbinguni, akaingia katika hema ambayo haikuweza kuingiwa na binadamu yeyote, mahali ambapo ni patakatifu, kwa ajili ya kutuombea sisi wenye dhambi. Katika jioni ya leo nikualike rafiki yangu mtazamaji unayeangalia, yawezekana katika maisha yako ziko changamoto ambazo umepitia. Huenda umeiba muda mrefu, huenda umekuwa ni jambazi kwa muda mrefu, huenda umeteswa na magonjwa, huenda wewe umekinaiwa na maisha ya dunia, maana leo dhiki ni kubwa. Nataka nikwambie, hata kama una kesi mahakamani, katika mahakama za kidunia, lakini katika ulimwengu huu hakuna haki. Haki iko moja tu, nayo inapatikana katika kitabu hiki kitakatifu, katika Waebrania sura ile ya 8 na sura ya 10 na fungu la 10 na 14. Neno la Mungu linasema, fungu la 10 anasema, katika mapenzi hayo mpate utakaso Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Yesu alipokufa pale msalabani, alikufa mara moja ili sisi ambao tuko chini ya dunia hii tuweze kuokolewa. Tunapomkubali Yesu, yeye ana uwezo wa kusimama mbele za Baba na kutuombea msamaha, kwa sababu sisi wote ambao tuko duniani tumetenda dhambi. Na Yesu anasema haijalishi ya kwamba umetenda dhambi kiasi gani, wewe umekuwa ni mwizi kiasi gani, wewe umekuwa ni jambazi wa kutupwa. Maana leo kuna watu ni majambazi wa ulimwengu wote wa kimataifa, lakini Yesu anasema yeye yuko tayari kutusamehe dhambi, maana dhambi isiposamehewa hakuna mwanadamu atakayeweza kuokolewa, na dhambi isipoweza kutubiwa hakuna dhambi ambayo inaweza kusamehewa. Lakini moja tu anasema Yesu alipokuja duniani naye akafa kwa ajili yetu, na akasema yeye ni mwombezi ya watu wote ambao wanaotubu dhambi. Jioni ya leo ni ukaribisha rafiki yangu mpendwa, maana wewe najua umetanga mbali sana, dhambi zimekuwa na nyingi katika ulimwengu, lakini yupo mtetezi ambaye ni Yesu. Anasema tunapoungama dhambi, yeye anatupatia nafasi ya uzima wa milele, anatusamehe dhambi. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki mpendwa, huenda wewe umefika mahali unapojiuliza kwenda kanisani, unasema nitendaje? Maana mimi ni mdhambi. Huenda nisubiri muda kidogo niweze kutengeneza maisha, ndipo niende kanisani, ndipo nimkubali Yesu. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba yuko Yesu ambaye yeye hajali ya kwamba mpaka utengeneze maisha. Tunakwenda kwa Yesu jinsi tulivyo, maana yeye ni mwaminifu na wa kweli na wa haki. Anapoona mwanadamu, anapoona mtu mmoja amemkiri Kristo pamoja na dhambi zake, yeye Yesu anasema jina lake la mtu huyo ambaye yeye ametubu dhambi, Yesu anakwenda katika kiti cha Baba, anasema Baba, damu yangu, damu yangu ni kwa ajili ya huyu fulani. Yesu ananyosha mikono yake katika kiti cha enzi cha Baba yake, na mtu huyo anasamewa dhambi. Katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza 2, Yohana wa kwanza 2 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema maneno haya. Sikiliza mpenzi mtazamaji na msikilizaji, neno la Mungu linasema maneno haya. 2 na ile fungu la kwanza anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Bwana asifiwe. Maana huyu Yesu yeye ni mwombezi wetu. Mwandishi anasema sisi wadogo, watoto wadogo, tusitende dhambi, lakini tukitenda dhambi, yuko mwombezi wetu ambaye ni Yesu Kristo, mwenye nguvu na mamlaka, mwenye uwezo wa kusamehe dhambi, mwenye matumaini kwa watu waliopoteza matumaini, wenye nguvu ya ushawishi. Yesu Kristo yeye yuko tayari kusamehe dhambi. Nataka nikwambie ya kwamba hata kama tukitenda dhambi lakini tukakumbuka kuomba msamaha mbele za Yesu, yeye ni mwaminifu, naye anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitampumzisha. Yesu ambaye ndiye kiongozi katika ulimwengu huu, ndiye mwenye haki, ndiye ambaye yuko katika kiti cha enzi cha Baba akituombea sisi wanadamu tulio katika dunia iliyojawa na dhambi ambayo imeanguka kabisa. Lakini Yesu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, tukitubu mbele za Bwana, yeye ni mwenye haki. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Machweo ya Utukufu, ni kualike sasa uweze kutoa maisha yako kwa Yesu, maana yeye haijalishi kwamba umetenda dhambi kiasi gani. Maana katika Biblia wako watu waliotenda dhambi miaka mingi, lakini kwa sababu yeye Yesu Kristo mwenye nguvu na mwenye mamlaka aliweza kukutana nao, na walipotubu dhambi zao yeye aliwasamehe. Miongoni yuko mtu Manase aliyekuwa mfalme wa Israeli, Lakini yuko mtu anaitwa Paulo, alipokuwa anaitwa Sauli, yeye alishughulika sana na watu wa Mungu, kuwafanya waliowapeleka mahakamani, wengine waliuawa kwa ajili ya Kristo. Lakini kwa sababu huyu mtu wa Mungu, huyu Sauli, alipokutana Yesu, yeye alipokutana huyu mwanaume ambaye ni Yesu Kristo, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, yeye aliweza kutoa maisha yake. Naye mtumishi wa Mungu huyu akatubu mbele za Bwana, naye Paulo akaanza katika utumishi wa kazi yake. Mpaka leo Paulo anasema, nimevipiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda, na sasa ninasubiria kupokelewa na Yesu Kristo atakapokuja katika ulimwengu huu. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa msikilizaji, dunia hii ni dunia ambayo imekwisha, muda sio mrefu haitakuwepo tena. Lakini wale wote walioweza kutoa maisha yao mikononi mwa Yesu, uzima wa milele utakuwa ni wa kwao. Maana dunia hii muda mrefu imekuwa katika changamoto ya matukio makubwa. Ukitazama katika dunia yote leo, watu wanalia machozi usiku na mchana, maumivu, magonjwa, watu wanalia, watu wanateseka. Ni kwa sababu shetani dunia hii amemwaga magonjwa, magonjwa ambayo leo watu wa Mungu wanalia. Maana leo ukizungumzia kansa, watu wanateseka na kansa. Ukizungumzia kisukari, watu wanalia leo. Maana watu leo walizaliwa, waliumbwa wakiwa na miili yote, lakini baadhi yetu tumevunjika miguu, tumekatwa matiti, tumefanyiwa operation ya figo. Watu leo ni kulia kila mahali. Lakini Yesu, nataka nikwambie, ukipoteza maisha ukiwa na Yesu Kristo, yeye ana uwezo, yeye ana nguvu ya kwamba hata kama ukilala ukiwa na ugonjwa wote ule ambao umekutesa kwa miaka mingi na ukampokea Yesu leo, nataka nikwambie, hata kama utalala, utalala katika upande wa Yesu, maana yeye ni mwaminifu. Hivyo nikutie moyo, tunaye Yesu mtetezi. Nataka niwaambie hata wale ambao mna vyesi vimeshindikana, mahakimu wa kidunia wamepiga dandana kesi yako miaka mingi, unaendesha kesi miaka 20, miaka 10. Nataka nikwambie, mpe Yesu maisha yako. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba yeye ana uwezo wa kusimama mahakamani, maana ni mahali pake pa kuwatetea wanyonge waliokataliwa na dunia, waliotengwa na sheria ya kidunia. Lakini sheria ya kidunia haina mahali popote pa kwenda isipokuwa kwa Kristo. Yeye ana mahali pa kukupeleka. Hata kama umedhulumiwa mali miaka mingi, nenda rudi, umekwenda mahakamani, watu wengine wamefungwa kwa sababu ya kutokuwa na wasimamizi, maadvocate ambao wana uwezo wa kusema kweli. Watu wengi wamepoteza mali zao. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba Yesu peke yake ni wakili wako atakayekuwezesha wewe kushinda kesi ya dunia na kushinda kesi mbinguni. Maana tunapokwenda mahakama ya kimbingu itasimama, Yesu akiwa ni shahidi na akiwa wakili mwaminifu, yeye atasoma kesi za watu ambao walioshindikana katika dunia hii, lakini wakaungama dhambi zao, wakakiri makosa yao. Maana dhambi inapotendwa mwanadamu, Yesu anakuwa ni shahidi na anakuwa ni mtetezi mwenye haki. Acha dunia leo imekwenda mahali ambapo maandiko yanasema ya kwamba dunia imeanguka, nayo inawayawaya. Dunia ni kama tambala bovu. Ni kwa sababu hata viongozi katika ulimwengu hawatendi haki. Yuko mmoja ambaye yeye anatenda haki na sio mwingine, ni Yesu Kristo. Hata kama dunia inaanguka, Yesu amesimama katika upande wako kukufanya wewe upate uzima wa milele. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu peke yake ndiye jemedali, mwanaume mwenye uwezo, mwenye nguvu, anayesimama katika upande wa watu wake. Shetani naye yuko duniani akishughulika na wanadamu, akifanya watu watende dhambi na wasahau kutubu. Ila Yesu ukimpa maisha leo, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye haki. Katika kitabu kile cha kitabu cha Wazee na Manabii anasema hivi, Sura ya 30 anasema mwanadamu anapotubu dhambi, Yesu anabeba jina la mtu huyo aliyetubu dhambi na kisha anakwenda kwa Baba yake, kwa Mungu wa milele, na kusema fulani ametubu dhambi. Baba anasema amehesabiwa haki, maana ametubu dhambi. Jioni ya leo, rafiki yangu mpendwa, Yesu anakuita. Haijalishi umetanga mbali kiasi gani, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, yeye anasubiria kusema, Baba yangu nimekosa, nimefanya dhambi fulani, nisamehe Baba, na ukaiacha. Yeye anasema atakuhesabia haki. Bwana akubariki sana. Bwana akushikilie. Bwana akuongezee hekima ya kumtafuta yeye. Bwana akutimizie haja yako. Hata kama umetanga mbali katika maamuzi, leo fanya maamuzi, maana hujui ya kwamba utaishi miaka gani. Maana sisi wanadamu miaka yetu yote imehesabiwa, na muda sio mrefu tunapoteza maisha. Neno la Bwana nasema ya kwamba yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Hivyo nakukaribisha ujiunge na kanisa hili, ujiunge na imani hii, umkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye hatakutenga, hatakuacha. Dunia inapokataa, familia, baba anapokataa, mke anapokataa, Yesu atakukataa, maana ni mwanae wa kuzaa, maana ni mwanae wa kuumba. Alituumba kwa mfano wake. Hakuna yeyote atakayepotea atakayekuja kwa Yesu, Yesu akamwacha. Yeye anamkumbatia kama kuku anavyokumbatia watoto wake. Na Yesu ambaye ni mhubiri mkuu katika ulimwengu huu, yeye peke yake. Mkabidhi maisha yako ili Yesu aweze kutembea pamoja nawe. Bwana akubariki sana. Unapofanya maamuzi, yeye ni mwaminifu, atakushikilia. Yeye atakuweka katika kifua chake na kukumbatia ili kusudi usipatwe na matatizo mengine yote. Bwana akubariki jioni ya leo. Unapofika mwisho na ukaribia, usiondoke. Fumba macho kwa tuombe kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Baba yetu mwema, unaishi mahali pasili juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Mtazamaji yuko mahali fulani katika dunia hii, akiwa kule Marekani, akiwa mahali popote pa dunia hii, Yesu amekata tamaa. Ninakusihi kwa neema yako, nenda ukamshike kwa mkono wako, umbariki, ili Yesu neema yako na fadhili zako ziwe juu yake. Mwangazie nuru ya uso wake, maana wewe tu peke yako ndiye mwenye uwezo, ndiye mwenye nguvu na mamlaka. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Tumika ili uheshimiwe na Bwana. Tumika, tumika kijana, tumika mzee, tumika, sote tutumike ili tuheshimiwe na Bwana. Tumika ili uheshimiwe na Bwana. Tumika, tumika kijana, tumika mzee, tumika, sote tutumike ili tuheshimiwe na Bwana. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.
Zako, tumika kwa karama yako, tumika kwa pesa zako, tumika kwa mali zako, tumika kwa nguvu zako, tumika kwa karama yako, tumika kwa pesa zako, tumika. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.
Tumika, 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 uheshimiwe na Bwana. Tumika, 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 uheshimiwe na Bwana.
Tumika,
Tumika, tumika, tumika, uheshimiwe na Bwana.
tumika, Tumika,
Tumika, tumika, tumika,
uheshimiwe na Bwana. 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 Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Yesu asema, mtu akinitumikia na anifuate mimi, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.